Wauzaji wa mirungi waonekana wakipita huku na kule wakiuza bidhaa yao katika soko la Maua. Kila siku kama ada, jua linapozama, eneo hili la Maua mjini Meru nchini Kenya hushuhudia biashara kabambe wakati wa mavuno ya mirungi. Kwa miongo kadhaa, zaidi ya watu nusu milioni katika eneo hili wameweza kujikimu kimaisha kutokana na uuzaji wa mmea wa mirungi. Lakini kwa miaka miwili iliyopita, hakuna shehena yoyote ya mirungi iliyofika Somalia.
Yu sasa wakati ilikuwa inaenda ya Somali na ya London. Sasa ya London ikafungwa, tukaafektiwa sana. Kukaakaa hii ingine nayo ya Somali ikafungwa. Sasa tukaafektiwa zaidi. Sasa tunaomba hii yote ikifunguliwa tunarudi ile station yetu mzuri. Tumeafektiwa sana.
Mogadishu ilipiga marufuku usafirishaji wa mirungi kwa anga mnamo Machi mwaka 2020 kutokana na janga la Uviko 19, lakini mvutano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia uliweka marufuku hiyo hata baada ya vizuizi vingine vya Uviko 19 kuondolewa. Kuchaguliwa kwa Rais Hassan Sheikh Mohamud nchini Somalia mwezi uliopita kuliibua matumaini ya kuboresha uhusiano na Nairobi, na Juni 10, Waziri wa Kilimo wa Kenya Peter Munya alitangaza kwamba Mogadishu ilikubali kurejesha biashara ya mirungi. Tangu marufuku hiyo ilipowekwa, hali ya uchumi katika eneo la Maua ilizorota.
Nyumba nyingi hapo ukiangalia zimefungwa, magari mingi hapo ukiangalia hata asiendi, ukiangalia watu wengi hapa, ukiangalia hapa watu wengi hapa, wengi hata wameshindwa kurudisha watoto wao shule. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema hivi, kwa sababu mambo ya miraa ni Mungu anayeshughulikia yeye mwenyewe. Tafadhali serikali ya Kenya ikiwa inashughulikia miraa isiingizwe siasa. Miraa ishughulikiwe vile ichukuliwe vile ambavyo wamechukulia kahawa na vile ambavyo wamechukulia majani na hizi vitu zingine zote.
Kwa Kimathi Munjuri, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa miraa, kuondolewa kwa marufuku hiyo kutaboresha maisha ya wakazi wa Maua.
A resumption will mean everything for us.
Kurejeshwa kwa safari za ndege za miraa kwenda Somalia kutamaanisha kila kitu kwetu.
Our families have been devastated by this standoff.
Familia zetu zimeathirika na mzozo huu. Kama tunavyosema, kila kitu kimekuwa kigumu sana kwetu wakulima, kwa kila mtu anayehusika katika biashara ya mirungi.
We cannot, like we say, everything has become very, very difficult from the bottom, who is the farmer, to everybody that is involved in the trade.
Ingawaje kuna wengine ambao wanaona kuwa marufuku hiyo imefichua utegemezi hatari wa mirungi, wanapendekeza kuwa wakulima wa Maua wakuze mazao mengine kama vile mchicha, mtama, maembe au parachichi kuondoa utegemezi kwa mirungi. Maureen Medza, Mwanzo TV.